So tunamalizia story hapa. Umesema Dr. Kumbuka hatoi mkwanja na kila kitu. Ina maana hata mtoto kumlea?
Kiukweli kabisa, manake watu waga wanajuaga drama sija sana kumbuka, ila mimi nimezaa naye kweli mtoto tunaye na miaka 13. Huyo mtoto ambaye yeye akai naye wala haishi naye, na mimi pia sikai naye wala siishi naye, ila ana kabodi Morogoro. Pia ikifika muda wa likizo mtoto wetu waga anaenda kwa bibi yake mzaa mama ambaye ni Bi Masha. Ya, lakini kumbuka ni mtu ambaye hawezi kutuma hata nauli.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ada ya mtoto analipa nani?
Okay.
Ada mtoto nalipa mimi mwenyewe.
Okay, umesema kwamba mtoto akai na wewe wala akai na dokta. Kwa nini anakuwa anakaa kwa bibi na wakati nyie bado mko hai? Uko wakati wa likizo.
Kiukweli kabisa ndo na kujibu hapo ndugu mtangazaji. Niko live.
Sawa?
Ndugu mtangazaji.
Sheria.
Manake wiki kali nataka kutoka, ngoja tulie.
Naam.
Na mapozi. Kwa sababu ndio maana unaona sijawahi kumposti mwanangu mitandaoni, kwa sababu mimi sitaki azoee mitandao mtoto wangu, na wala sitaki akae karibu na mimi, kutokana mimi mwenyewe ni bipolar. Ni tofauti, ni mtoto wangu nataka awe mtu mwingine kabisa.
Unaongea pia na mashabiki pia huku Masha.
Ah, okay, nilikuwa namjibu huyo.
Wakati unamjibu ndugu mtangazaji huku pia unawacheki na wale.
Aya, okay, listen to me please, my bro. Talk to guys. Najitahidi kuongea Kiingereza. Nasemaje? Kwa sababu mimi ni mtu ambaye wa mitandao, nina mambo mengi sana. Kwa hiyo mtoto wangu sitaki kukaa naye. Napenda tu awe anakaa na wazazi wangu, actual shule basi, wala asizoeane, kwa sababu mama yake anaongea sana. Kumbuka naye bra bra nyingi. Kwa hiyo sasa yani
Masha, nataka nirudi hapo hapo.
Nataka nifahamu, nataka nifahamu.
Umesema wewe ni bipolar, kwa hiyo hutaki mtoto wako aishi kwenye maisha ambayo wewe unaishi. Matokeo yake umeenda kupeleka nyumbani kwa wazazi wako, ambako huko ndiko ambako wewe pia ulilelewa. Sijui unanielewa vizuri. Guys, tunaelewana sijui?
ndio. Ndio.
Masha amesema yeye ni bipolar, mambo mengi, hataki mtoto wake awe kama yeye, si ndio? Kwa hiyo amempeleka kwa wazazi ambao, kwa wazazi wake, si ndio? Ambako yeye mwenyewe pia amelelewa huko.
Ndio.
Kwa hiyo hapo vipi?
Ndio utakuwa uelewe huo ni mtiha.
Basi tumalize huo mtia, au sio?
Yaani nataka kujua kama wewe ulishindikana ukawa bipolar, vipi dogo yuko kule kule tena itakuwa?
Yaani umempeleka kwenye mizizi sasa.
Sasa huyu anataka nimjibu jamani. Huyu mtoto ngoja nikwambie, kwa sababu mimi hapa ni mtu ambaye nilikuwa sipendi shule. Ushaelewa? Kwa sababu mwenyewe mpaka kusoma kwenyewe ashukuriwe tu Ben Pol, huyu msanii ambaye ndio tulisoma wote, na alikuwa anakija nyumbani anakuja na dawati la kiubao kile na ufutio, anatuweka mtaani pale tunajifundisha kusoma imradi maisha yaendelee. Lakini nashukuru niliweza kutuma message na naweza kuendelea na maisha yangu mengine.
Na kuposti kama kawaida.
Ila ngoja.
Guys, one more time please give it up kwa Masha Love.
Kwani Masha una elimu gani?
Yeah.
Time ya game right now, au sio?
Masha, before tujaenda kwenye game, Masha una elimu gani?
Hatujamalizana naye bado.
Una elimu gani?
Mimi nina elimu ya darasa la 4.
Asante.
Ndio nilishia hapo kwa sababu
Na mtoto wako wa kike wa
Nzuri sana.
nililegeza.
kiume?
Mtoto wangu ni wa kiume.
Wa kiume. Hongera.
Masha umetisha.
Hai.